Mwenyekiti wangu, mimi hao mabibi ni mimi ndo mjumbe wao katika sheria yangu. Waliponifuata nikawaambia taratibu zote ili waje serikali ya mtaa ili tupate ushuru kwa ajili ya ulinzi shirikishi, tutaenda kulinda ile shughuli. Mabibi huyo hapo unavyomuona huyo alinichamba mimi, alinidharau, akasijui kaniona mimi mfupi, kashirikiana huyu, kashirikiana huyu mke wangu. Hii ndo kesi yao hii. Wakaidi kama vidude gani sivitaji yao.
Kwanza inakuwaje nyinyi mfanye sherehe pasipokuwa na kibali cha serikali? Kwani mnafanyaje sherehe bila kuwa na kibali cha serikali? Nyinyi ni akina nani mpaka mnakwenda kujiamlia wenyewe sheria kwenye mikono yenu, mnakwenda kucheza ngoma kubwa, hamna kibali? Haya, limetokea sasa, nataka tufanyeje?
Mwenyekiti, najua tumefanya makosa makubwa sana, lakini bado stili naomba msaada wako mwenyekiti, kwa sababu sina njia yoyote ya kufanya mimi ili nimpate mwanangu zaidi ya nyinyi watu wa serikali. Mkilisimamia hili mwanangu nitajua yuko wapi. Naomba msaada wako mwenyekiti, najua nimekosea.
Gogo.
Wewe umefuata nini hapa? Mimi nakuuliza umefuata nini wewe mtoto wa watu?
Kwa sababu limeshawakuta, ndio mnaona serikali ina nafasi sasa ya yenyewe iende ikapambane kwenda kutafuta kitu ambacho nyie ndio mmekisababisha. Sasa nisikilize nikwambie kitu. Unanisikia vizuri nyinyi?
Nakusikia mwenyekiti.
Sisi kama serikali tuna uwezo wa kuwasaidia. Tuna uwezo wa kuwasaidia. Lakini hatuwezi kuwasaidia hivi hivi. Hatuwezi kuwasaidia hivi hivi.
Mimi naomba msamaha wako mwenyekiti.
Kwa kweli mimi naomba msamaha wako. Sikuwa na ufahamu kwa muda ule. Lakini sasa nimejua umuhimu wa serikali mwenyekiti. Nisaidie, nisaidie nimpate mwanangu. Mimi sili mwenyekiti wala silali, na mwaza mwanangu muda wote.
Tunaweza tukawasaidia, lakini kwa masharti. Mko tayari?
Niko tayari.
Kwa masharti makubwa.
Ndio mwenyekiti.
Kwa sababu nyinyi mmeipuuza serikali. Kwa hiyo tutawasaidia kwa masharti makubwa. Kama mko tayari niambieni tuko tayari.
Niko tayari. Niko tayari mwenyekiti.
Mko tayari kusaidiwa?
Tuko tayari. Tuko tayari mwenyekiti.
Mko tayari kusaidiwa kwa lolote lile, si ndio?
Yaani chochote mwenyekiti, mimi nia yangu nimpate binti yangu tu.
Asela! Naam. Changamka.
Njoo bwana. Samahani yani kidogo. Ndio kiongozi baba.
Nimekufuata wewe. Lakini mimi hakuna mwanaume mwingine yeyote anayempenda zaidi yako.
Mama yangu. Sawa, hata kama ndio umekuja kufuata nini wewe? Kwenu wanakutafuta toka jana usiku unatafuta, umetoroka. Watu wajua umekufa, sio? Yaani umetoroka, mama yako anahangaika huko kila kona, wanahangaika wanakutafuta. Wewe umekuja hapa kwangu mimi. Kwanza sijui umekujaje, sijui umeingiaje humu ndani. Utaniletea mimi matatizo. Utanifanya, utanisababisha mimi nifungwe. Wewe mtoto wa watu. Mimi sina uwezo huo.
Ni kweli mimi ni mwali, nalijua hilo, lakini sitaki mwanaume mwingine yeyote zaidi yako. Yaani mimi nitaolewa na wewe. Sawa? Au umesahau uliniahidi nini?
Sawa, nilikuahidi, lakini mimi si nilikuwa nakutania tu, mimi nilikuwa nakutania tu. Alafu isitoshe, wewe rudi kwanza kwenu. Alafu wewe kama unataka mimi nikuoe, mimi nitakuoa, sawa? Fresh, mimi nitakuoa. Rudi kwanza kwenu. Alafu ukisharudi kwenu, mimi nitafuata, ngoja kwanza, tulia. Mimi nitafuata zile sheria zinazotakiwa hasa. Alafu isitoshe, ngoja kwanza, tulia kwanza, tulia kwanza. Sapna, wewe kwenu nyinyi Wahindi. Baba yako wewe Muhindi. Wewe leo mimi nitakuolea naanzia kukuolea naanzia wapi? Uwezo huu mimi nao wapi kumuoa Muhindi? Mimi mdengereko, Mswahili mdengereko. Naweza wapi kumuoa Muhindi? Nyinyi familia zenu mnaoana wenyewe kwa wenyewe Wahindi kwa Wahindi ili msipoteze mila zenu kama mnavyosemaga. Sasa wewe mtoto watu, wewe babako Muhindi.
Kapigeni la mgambo. Pigeni Kigoma, hakikisheni chochoro zote mmepita. Hakikisheni mtoto aliyepotea anapatikana.
Baba, sija kuangusha hata siku moja. Nafanya kazi kwa wakati. Tusipoteze muda. Chap. Sasa tupite huu mtaa wa kwa mzee nani hapa.
Gogo, nakupenda. Nakupenda tena sana, nakupenda Gogo. Na sitaki mwanaume yoyote kwenye hichi kijiji zaidi yako wewe. Nataka wewe unioe mimi. Wewe ndio uje kuwa mume wangu Gogo.
Mungu wangu.
Na wewe ndio utakayenioa mimi.
Eh?
Ehe.
Ah. Nimepatikana. Rudi kwenu mimi nifuate sheria zinazotakiwa. Mimi nitakuoa, sawa?
Siendi mahali. Nitakaa hapa na nitaishi hapa na wewe.
Wewe unaweza kuishi na mimi wewe? Uko tayari? Uko tayari kuvumilia kila kitu?
Ndio.
Utakuwa utoki nje hapa. La kwanza hilo. La pili, utajisaidia choo kidogo hapa hapa. La tatu, choo kikubwa utajisaidia humu ndani. La nne, utakuwa unaoga humu ndani utoke nje. Usije ukatoka nje hapo kwenda chooni ukasababisha mimi matatizo. Mimi choo changu cha nje. Ukitoka nje hapo utakuona, utakuja kuniletea mimi matatizo. Lakini kwa nini usirudi kwenu?
Lakini pamoja tunaweza
Wewe mimi nitafungwa, wewe utaniletea shida Sapna.
Nimesema siondoki. Siondoki, nataka hapa hapa ndani.
Lakini Sapna, wewe unajua kama mimi nina mke.
Kwa hiyo
Eh? Akija hapa kikukuta,
tutaishi wote hapa watatu. Na mimi pia nikiwepo, lakini hapa sibanduki.
Lakini pamoja tunaweza
mimi niweke mambo vizuri hapa, mtakuja kuuana hapa.
Hakuna mahali naenda.
Wala siendi popote. Niko hapa naishi na wewe, na wewe ndo mume wangu, nataka unioe.
Kuna watu wataniwi jamani.
Tuanze maisha yetu.
Ehe, upo eh? Haya. Mwenyekiti, nkutake radhi sana kwa kukushtukiza kwenye kikao chako. Kikubwa nakuja nichukua mke wangu huyu hapa. Haya, jinyanyue. Jinyanyue, mbona kunkaa kitako? Nyanyuka.
Una nini wewe lakini?
Na nini? Hebu nyanyuka.
Mimi niko serikalini hapa lakini vipi?
Aka, na mimi hapa mumeo eti ni serikali pia. Au nitakunyanyua na kiti chako, hebu twende zetu. Twende nyumbani, twende. Mimi hapa mwenyekiti kwangu hakujua kama ana jambo atakuja huko huko. Twende.
Unajua nashindwa kuelewa mwanamke mtu mzima kama wewe. Eh? Mtu mzima mwenye akili timamu. Mdengestan, sijui mdengestan, sijui mdenge nini, sijui mmefundwa. Mpo kwenye hao mafunzo yenu ya kumiliki waume na watoto na familia kuliko sisi. Alafu mtoto anapotea akiwa katika himaya yenu. Alafu eti umekaa hapo unajilizaliza kinafiki nafiki. Nashindwa kuelewa, unajua eh?
Wifi tafadhali. Tena nakuomba uishie hapo hapo. Usizidishe. Ishia hapo hapo.
Ehe. Hao mashoga zako wako wapi? Si walikuwa kule kwenye nani? Wako wapi sasa hivi? Wako wapi wasikusaidie? Uko peke yako sasa hivi. Sikiliza, nataka mtoto wetu. Tunajua kabisa kama nyinyi ni wachawi. Na na uhakika mmemchukua mtoto wenu, sasa mnajifanya hapo, umekaa hapo unajilizaliza tu. Hivyo mwanamke umeenda leba kweli?
Jamani, sasa mimi nalala wapi nyinyi, mbona mpo hivyo?
Jamani, njoo lala hapa, kwani hapa hapa kutoshi? Hapa. Njoo ulale.
Hivyo unanionaje? Afu angalia na yusema. He bibi, kulikoni na shuka langu?
Maana nimekukaribisha ndani, umeenda kupekua hadi kwenye begi langu. Mashuka yangu mwenyewe nimeyaweka nije kumfunika mume wangu siku nikiolewa. Umeachukua.
Eh, Mungu wangu. Kuolewa mchezo. Eti nikija kuolewa. Watu wamewekwa ndani ili waje kuolewa na wametoroka, ndoa zimewashinda. Alafu kirahisi rahisi tu nije kuolewa. Nyo.
Kwanza. Wakati anakuja yule muhindi si nimemuona.
Ndio.
Basi nakwambia akaenda kumuita mama Mwali. Wakamvuta pembeni. Wakawa wanaongea sijui tumse tumse sijui pia pia. Au ndo kamtorosha.
Yaani na mimi kila nikifikiria sioni sababu ilomfanya yule mwali atoroke. Kwa sababu kama shule ilikuwa pambe, watu wamekula, wamekunywa, tumecheza ngoma, mdogo wangu nusu tenguke kiuno.
Jamani, kwani huyo mwali ni nani? Mimi mbona simjui?
Na wewe vingine vikupite.
Kwa hiyo sitaki kumjua au?
Yaani kwa sababu hujui, kwa hiyo nyamaza kimya, si tuongee hapo upate kujua.
Haya sawa, na nyamaza. Niwasikilize wakubwa zangu.
Kwani wewe hasa wewe unanitafuta nini mimi?
Tunataka mtoto wetu. Yule mtoto kweli ulimzaa wewe?
Nilimuokota basi, nimemuokota.
Inawezekana. Maana huna uchungu wewe. Sasa tunataka mtoto wetu.
Kwa hiyo wewe ndio mwenye uchungu kuliko mimi.
Nakwambia tunataka mtoto wetu. Wewe inawezekana kwenu mmeshamchukua kule, mmemweka msukule.
Sasa wewe unamtaka mtoto wenu, mimi ndio nilomchukua mtoto wenu au mimi ndio nimempoteza?
Ndiyo mmemchukua. Mmemweka msukule nyinyi.
Nakwambia wewe sitaki. Wewe unaanzaje kusema sisi wachawi kama na wewe sio unashirikiana nasi? Huo uchawi uliujuaje? Uliujuaje?
Tena usinichanganye ujue shauri yako. Oho.
Nikuchanganye nini wewe? Tunataka mtoto wetu kama vipi kieleweke sasa hivi. Tena wewe na hamna wewe.
Kwani wewe unasemaje? Hebu kwenda bwana, usinitishe mimi.
Na Hamsa naye, yani bahati yako tu.
Nenda bwana huko, hem kwenda huko. Yaani mimi yani huyu. Huyu. Kuna kitu anakitafuta kwangu. Atakipata. Atakipata. Asubiri ya matatizo yaishi kwanza.
Ila jamani, mwali kamdhalilisha mama yake. Mama yake ana haha kama jibu la polini kumtafuta mwanae mpaka huruma.
Yule mama siku naye anatuziba midomo eti tusiongee. Wewe unaweza ukaa kimya mambo kama haya. Unachekesha. Halo.
Mimi nina wasiwasi. Kama sikutoroshwa na babake, basi kuna mwanaume kamtorosha. Au wenzangu mnaonaje?
Hapo nimeelewa. Kwenye hayo kutoroka ama kutoroshwa.
Kwa sababu pale ukiangalia naweza katoroka labda kusema shughuli ilikuwa pambe shuga yangu. Wewe unaonaje?
Mwana wazimu yeye anaweza kitu kama hivi, kipo cha moto, kitu hakijapoa, kitu kinasumbua afu kinyamazie kimya. Haya, mtu mfupi. Sogeni lale.
Mbegu fupi na Makame mwenyewe mfupi.
Alafu wewe.
We nini? We! Unamjua Makame?
Namjua, ndo nalingana naye.
Yaani na ufupi hata kupasua yule atakuwa akikushika.
Nicheza Makame kisa nini? Kwanza mimi naye tunalingana. Kwanza jamani, nyinyi kapiganieni kwenu.
We, we.
Super. Nyongo baby, zoko, jamumbeke ya maumzoko. Hero baby, zoka, jamumbeke ya mawokunoga. Siwezi kula kulala bila wewe.
Mtaani unasifiwa mama we.
Wakunyumba.
Angelo, huku wape? Jamani nakutafuta. We need you maneno.